Karibu tena, hii ni sehemu ya 5 ya simulizi nzuri ya Profesa Masumbuko. Sehemu ya 4 tuliishia pale ambapo Masumbuko yuko nchini India ambako alimpeleka mama yake kwa ajili ya matibabu na anahitaji kurudi Tanzania kuendelea na shughuli zake, lakini yuko na mazungumzo na Diana, na Diana anamwambia kwamba yeye amejitunza na ametunza usichana wake kwa ajili ya kwake. Karibu twende pamoja. Ilinishangaza kuona kuwa Diana hajawahi kufanya mapenzi akinisubiria. Yes Masu, nakupenda sana. Neno ambalo Skola alinitamkia mara moja tu kwa miaka yote. Lakini Diana alitamka bila kupepesa macho, akionyesha kumaanisha kile anachokifanya. Diana, nakupenda Masu, tafadhali niamini, nimeishi nikikusubiri wewe siku zote. Nilimhurumia binti yule sababu sikuwa na hisia naye, japo alikuwa mrembo, tena mrembo haswa. Siku zote binadamu tunapenda tusipopendwa na kupendwa tusipopenda. Sawa Diana, nimekuelewa. Masu, nipo tayari hata leo uuchukue usichana wangu, ni zawadi yangu kwako, alisema Diana huku ananipapasa kifuani. No, ukirudi nyumbani Tanzania tutafanya kila kitu, usijali. Sawa Masu, hata ukisema miaka 10 na kuahidi hatanigusa mtu zaidi yako. Ujasiri wa binti yule ulinishangaza sana. Bado sikuziamini sana hisia zangu. Nilihisi bado nikimpenda Skola na nilikuwa radhi kumsamehe kwa usaliti wake. Ndiyo, najua unanishangaa, lakini siku zote tambua kupenda ni upofu. Mama aliweza kuongea. Hali yake iliridhisha. Nakumbuka nilipata muda wa kuongea naye. Pole mama. Asante sana mwanangu. Kwani ni kina nani mama yangu ambao walikuvamia? Mwanangu, siwajui, ila walikuwa wanataka hati ya mali zako. Hati? Ndiyo. Nilipokataa kuwaonyesha ndo wakaanza kunipiga. Nashukuru polisi walikuwa karibu siku hiyo, wangeniua mwanangu. Moyo uliniuma, machozi yakanitoka kuona kumbe mama yangu alivamiwa kwa ajili ya hati za mali zangu. Picha ya kwanza iliyokuja kichwani ni Skola. Nilijua yeye tu amefanya vile, maana ni yeye alikuwa anataka kujua hati zangu zilipo. Siku mama alipokuja nyumbani akajua hati zipo kwa mama, akaacha kuniuliza kabisa. Nilisimama nikaondoka kabisa maeneo yale ya hospitali. Iliniuma kuona mama yangu amejeruhiwa kwa kuendekeza hisia zangu kuliko chochote. Nilifanya mpango wa kurudi Tanzania nikiwa na lengo moja tu, nikamfukuze Skola atokomee maishani mwangu. Nilifika Tanzania nikakodi taksi mpaka nyumbani kwangu. Niligonga mlango, mlinzi alinifungulia, ambaye alionyesha mshtuko mkubwa sana kuniona. Sikujua kwa nini alishtuka sana. Niliachana naye nikaingia ndani. Mazingira niliyoyakuta sebleni yalinishangaza sana. Lilikuwa na chupa kama 200 hivi za pombe zikiwa zimetumika. Mifupa ya nyama na mabaki ya vyakula ilikuwa mezani. Nilisimama nikajiuliza, hivi ile ni nyumba yangu au nimepotea? Nilitoka nje nikamwita mlinzi. Naam bosi. Hivi hapa ni kwangu au nimepotea? Ni kwako bosi. Kweli? Ndiyo bosi. Sikujua kwa nini nauliza maswali yale, lakini nilijikuta kama akili yangu imecheza kidogo. Mke wangu yuko wapi? Yuko ndani bosi. Mlinzi alinijibu kwa kusita sita. Niliingia ndani nikiwa na hasira sana. Niliapa naenda kumpiga Skola, japo bado sikujiamini kama nitaweza. Jazba na hasira ilinifanya niingie chumbani bila hodi. Nilichokiona kilinifanya nishtuke na kutoa macho kama chura aliyebanwa na mlango. Mungu wangu. Sikuwa na sababu ya kubisha hodi ndani ya chumba changu kabisa. Waliosema macho hayana pazia hawakukosea. Nilitoa sauti, mikono nikiiweka kichwani. Skola alikuwa kitandani na wanaume watatu.
Wote wakiwa watupu kitandani mwangu na walikuwa wakifanya mapenzi. Sikuwahi kufikiria kama Skola anaweza kufanya uchafu kama ule. Mwanaume mmoja alikuwa chini, Skola akiwa amemkalia. Mwingine alikuwa nyuma. Skola alikuwa anafanya mapenzi kinyume na maumbile, tena akionekana mzoefu kabisa wa mambo yale. Mwingine aliutumia mdomo wa Skola kujiridhisha kimapenzi. Huyu ni binadamu au shetani? Nilijiuliza maswali kichwani mwangu. Siku hiyo Mungu alinionyesha hadharani Skola ni mtu wa aina gani. Wanaume waliachana na Skola wakanisogelea. Nilitaka kukimbia lakini waliniwahi wakanikamata. Wewe ni nani ambaye unaharibu starehe za watu? Aliniuliza kibabe mmoja kati ya wale wanaume huku akinikaba. Roho iliniuma. Nyumba yangu, chumba changu, kitanda changu, lakini eti na mie nimeonekana kama vile ni mpotea njia. Walianza kunipiga sana. Kibaya hawakuangalia sehemu ya kupiga. Sikuwa na uwezo wa kupigana. Nililia japo anionee huruma, lakini si Skola wala wale jamaa walionisikia. Ukome, mwanaume king'ang'anizi kama nini? Nishakwambia sikutaki, husikii tu, alisema Skola huku akinikanyaga kwenye sehemu zangu za siri. Nikapiga yowe kubwa sana. Mama! Nani mama yako mbwa wewe? Unatuita sisi mama zako? Umeona kwamba tunanyonyesha hapa eh? Alisema mmoja wa wale jamaa huku akinipiga mateke ambavuni. Mi naona huyu mkimwambaruti itapendeza zaidi, alisema Skola bila huruma. Wale jamaa wakaanza kunivua nguo zangu. Nilijua nini kinachoendelea. Nililia sana nikiwaomba wasinifanyie vile, lakini hawakunisikiliza. Sikuweza kukubali kuona nafanyiwa vile huku naona. Niliona kulia pekee hakusaidii. Nilimpiga teke aliyekuwa ananivua suruali akaanguka pembeni. Sijui nilipata wapi nguvu. Niliinuka, nikasimama. Mwingine akaja kichwa kichwa, nikampiga ngumi akaanguka. Meno kama mawili alikuwa nje. Mwingine alipoona vile akaja haraka akaniwahi, ila alichelewa. Nilimpiga teke sehemu za siri akasimama. Sikuwa nimeweka mawazo kwa Skola ambaye alikuja ghafla akiwa na chupa akanipiga nayo kichwani. Baada ya hapo sikujua nini ambacho kiliendelea. Nilikuja kushtuka nikiwa porini, nimetupwa huku nikiwa nimefungwa kamba mikononi na miguuni. Nilikuwa uchi wa mnyama. Nilianza kupiga kelele mpaka wakatokea Wasamaria, wakanifungua kamba, wakanichukua na kunipeleka mpaka kwao. Hapa ni wapi? Kibiti. Niliuliza, nikajibiwa. Nilishangaa sana. Nikajua moja kwa moja Skola na wenzie walinitupa huku akijua nimekufa. Maumivu yalikuwa ni makali sana mwilini. Nashukuru nilitibiwa nikawa sawa. Waliniuliza ni nini ambacho kilinikuta, lakini sikutaka kabisa kuwasimulia kisa changu. Siku zote sikutaka kumsimulia mtu sababu najua moja kwa moja watanishangaa. Wataniuliza niliwezaje kumwamini mtu aliyedhulumu mali za mjomba wangu. Niliwezaje kumsamehe mwanamke nilimfumania akifanya mapenzi na wanaume tofauti zaidi ya mara 4. Ni wazi wangeniona mimi ni mjinga na mpumbavu mkubwa. Wachache wangenielewa, pengine kwenye 100 labda wawili au wakose kabisa. Mzee, mi naomba niishi hapa. Niliamua kuishi kule kule kijijini. Nilihisi kuwa mkosaji mkubwa. Nilijiona ni binadamu pekee duniani niliyejikosea hata mimi mwenyewe. Mzee yule alikuwa anaishi peke yake na mke wake, ila hawakujaliwa kupata mtoto. Walitokea kunipenda na kuamua kunifanya niishi nao kama mtoto wao, ila nilikataa kata kata kuwasimulia kisa changu. Mama baada ya hali yake kutengemaa aliruhusiwa kurudi nyumbani. Walirudi salama Tanzania na Diana, ambapo moja kwa moja walienda mpaka nyumbani kwangu, kule nilipokuwa naishi na Skola. Walimkuta Skola akawafukuza pale nyumbani, akasema ni kwake. Mama kwa kuwa alikuwa na hati zote za mali zangu, alipambana hadi akafanikiwa kumuondoa Skola pale nyumbani. Swali likabaki kwangu, wakijiuliza kwamba niko wapi. Simu zangu hazikupatikana Na kila aliyeulizwa hakutoa jibu sahihi kuhusu mimi niko wapi. Mama alisimamia mali zangu na biashara zote kwa weledi akishirikiana na Diana. Baada ya miezi 3 yule mzee na mkeo walifariki baada ya kushambuliwa na nyoka shambani. Kwa kuwa hawakuwa na mtoto, mimi ndo nilikuwa mrithi wa shamba na kijumba kile cha udongo ambacho kiliezekwa na makuti. Sikuwa Masu yule anayemiliki mali, magari, kampuni na mali nyingine nyingine. Nilichakaa nywele hazikuona saluni. Mwili ulipungua kwa kiasi kikubwa. Lakini cha kushangaza nilikuwa na amani huku, pengine kuliko mjini. Nilifurahia maisha yale. Baada ya miezi 6 kupita, niliamua kumpigia simu mama yangu. Simu iliita ikapokelewa. Halo mama. Masu, uko wapi mwanangu? Nipo mama. Njoo basi baba. Njoo mwanangu, nimekukumbuka sana. Nilikumbuka maneno ya mama yangu alioniambia kuwa hakuna mwanamke atanipenda hapa duniani kama yeye. Machozi alinitoka. Nilisikia sauti ya mama, ni wazi kwamba alinikumbuka sana. Mama, mimi mzima. Niliongea huku machozi yakinitoka. Masumbuko mwanangu, kwani uko wapi baba? Mama, nipo salama, ondoa shaka mamangu. Kwa nini hutaki kuja Masu? Njoo, nimeshamfukuza Skola. Kama ndo anakuzuia, nilishamfukuza mwanangu. Mali zako zote ziko salama. Moyoni niliumia sana kuona nilishindwa kuzilinda mali zangu mpaka mama yangu amejitoa kufanya majukumu yangu. Hizo ni mali zako mama, tumia upendavyo. Mimi ngoja nikupe adhabu. Unamaanisha nini mwanangu? Namaanisha mimi nipo, ila hamtaniona kwa sasa. Nataka niishi maisha yangu peke yangu mama. Usiseme hivyo Masu, Diana hapa anakulilia. Nilikata simu nikimwacha mama ananiita kwenye simu bila mafanikio. Masu, Masu, halo Masu. Niliamua kuishi maisha yangu. Nilijipa adhabu mwenyewe kwa kutokusikia yote niliyoambiwa kuhusu Skola. Akili yangu ni kama iliingiwa na mdudu, mdudu ambaye hakutamani tena kuishi maisha mazuri. Nikajikuta napenda kuishi maisha ya dunia kijijini, tena kwenye kijumba ambacho mvua ikinyesha ni tabu. Nilihisi pengine sikuyajua mapenzi. Nikaanza kununua vitabu vya mapenzi kutoka kwa waandishi mbalimbali. Pia nilisoma hadithi za Eric Shigongo na Jackie Mambo ambazo japo zilinipa elimu, ila bado sikupata sehemu niliyokosea. Kama kumpenda nilimpenda, kumjali nilimjali na kumthamini sana. Ilifika hatua nikamweka mbele ya mama yangu, kosa ninalojutia mpaka leo. Alinisaliti katika hali zote. Skola alinisaliti nilipokuwa maskini na hata nilipokuwa tajiri. Nilihisi labda tatizo ni pesa, nikatafuta, bado nikasalitiwa. Mpaka leo nimebaki na swali. Mwanamke anataka nini? Mwanamke haeleweki. Mwanamke ni kinyonga. Mwanamke ni nyoka mwenye vichwa viwili. Huwezi jua atakuuma vipi, mkiani ama kichwani. Maumivu, karaha na mateso niliyoyapitia penzini yamenifanya nipate digrii ya mapenzi. Sasa nimekuwa mshauri kwa vijana, nikiwashauri kuhusu mapenzi. Huku sasa wananiita Profesa Masumbuko. Nayapenda maisha ya huku, na bado sijaonana na mama yangu, japo ananitafuta sana pamoja na Diana, lakini nimejiweka kifungoni. Kuhusu Skola, baada ya kufukuzwa na mama yangu pale nyumbani, aliwachukua bwana zake akaenda nao kule kwenye nyumba aliyokuwa amemdhulumu mjomba wangu. Alikaa nao, ila nasikia walimdhulumu na kumfukuza. Skola akabaki mtupu. Aliua kwa upanga na yeye pia upanga huo huo ukammaliza. Nasikia alinitafuta sana, japo aniombe samahani. Nashukuru nilijificha, pengine angeniona ningemsamehe. Skola akaanza kujiuza ili walau apate chochote. Magonjwa yakampitia. Skola akapungua sana. Uzuri wake wa almasi ukapeperushwa kama vumbi. Umbo lake likapotea kabisa.
Hipsi na bambataa aliloringia vikaondoka. Hata alipojipanga tena mstarini kwenye biashara yake ya kuuza mwili hakupata wateja. Nani atanunua ng'ombe aliyekonda wakati anawaona ng'ombe walionona wako pembeni? Hakuna. Maisha yalimchapa. Akarudi kijijini ambako hali yake kiafya ilizorota. Hatimaye mauti akamchukua. Apumzike kwa amani Skola. Taarifa za kifo chake nilizipata, japo zilinipa simanzi. Alinikosea, ila bado nilihisi hakutakiwa kupitia hali ile. Niliamini malipo ni hapa hapa duniani. Baada ya kifungo changu kuisha, nitakwenda japo nilione kaburi lake. Nitamuuliza kwa nini alinisaliti. Nitamuuliza ni kwa nini alininyanyasa. Nitamuuliza alikosa nini kwangu. Nitamuuliza kama kumpenda ilikuwa haitoshi. Najua hawezi kusema, ila kaburi lake litanijibu. Sikuwahi kumpiga, ila nitaenda na fimbo nilichape kaburi lake kwa uchungu, japo niridhike nafsi yangu itulie. Na imani siku moja nitakuwa huru na nitarudi mjini kuishi na mama yangu. Ila siku nikirudi mjini sitapenda tena maishani mwangu. Unadhani nitaanzaje? Maumivu niliyoyapitia, yote niliyoyaona, huwa naamini wanawake wote ni sawa. Baba yao ni mmoja na mama yao ni mmoja. Ila amini nitarudi mjini na nitakuletea hadithi yangu ya maisha ya Profesa Masu baada ya kurudi mjini. Usikose sizoni ya pili ya maisha ya Profesa Masu. Kufikia hapo tumefikia mwisho wa simulizi nzuri na kali ya Profesa Masumbuko. Nikushukuru kwa kuwa nami mwanzo hadi mwisho. Asante. Chao.